Katibu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Jeremia Izungo, ametoa rai kwa viongozi pamoja na washiriki wote wa Jimbo la Nyanda za Juu Kusini kutekeleza maazimio yaliyopitishwa na kikao cha kamati kuu kilichoketi ili kuweka mipango ya kazi kwa mwaka 2024. Akizungumza mara baada ya kuhitimisha kikao hicho, Mchungaji na Daktari Izungo amesema taarifa zilizotolewa zinaonyesha ukuaji wa kazi ya utume kwa Jimbo la Nyanda za Juu Kusini, na hivyo kuna haja ya kuendelea kufanya kazi kwa kasi zaidi.
Ya kiujumla, napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kile ambacho nimekishuhudia, nimekiona katika taarifa za viongozi wa conference hii. Nimeona ukuaji katika maeneo mengi ya muhimu ya utume, kuanzia ongezeko la washiriki, ongezeko la mitaa, ongezeko la makanisa na uwajibikaji katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya utume kwenye conference hii. Kumekuwa na ongezeko la matoleo, idadi kubwa ya watu ambao wameituma katika kufanya kazi ya Mungu katika maeneo ndani ya conference hii. Tumepitisha maazimio muhimu ya kuweza kufanyiwa kazi kwa kipindi cha mwaka kesho. Haya maazimio ni ya msingi kabisa kuweza kusaidia kutekeleza utume wa kanisa. Hivi nipende kuwasihi kwamba baada ya kufanya maamuzi haya, ni jukumu sasa la viongozi hawa pamoja na viongozi katika makanisa mahalia na kila mshiriki mmoja mmoja kujua jukumu lake katika kutekeleza majukumu haya kwa kipindi cha mwaka kesho, ili kusudi Mungu apate kuwasaidia kufikia malengo ambayo yaliyokusudiwa.
Naye mwenyekiti wa Jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga, ambaye ndiye amekuwa mwenyekiti wa mkutano huo, amesema kamati iliyoketi imefanya kazi kubwa ya kuandaa mipango ya kazi kwa ajili ya mwaka 2024, na hivyo washiriki kwa ngazi zote wajiandae kuipokea na kuitekeleza.
Ni siku ambayo tumekuwa na kamati yetu ya mwisho wa mwaka. Kamati hii imefanya kazi nzuri sana kwa ajili ya utendaji wa mwaka 2024. Ni kamati ambayo ilikuwa inapokea mipango kutoka union na kuichukua hatimaye kuishusha katika makanisa mahalia. Na hivyo kwa mwaka wa 2024 nipende kutoa wito kwa makanisa kwamba mipango hiyo inapokuja huko, ebu viongozi, wazee wa kanisa, wachungaji pamoja na wajumbe wa mabaraza waweze kuipokea mipango hiyo na kuiingiza katika utendaji wa kazi. Na hivyo kwa mwaka wa 2024 nipende kutoa wito kwa makanisa kwamba mipango hiyo inapokuja huko, ebu viongozi, wazee wa kanisa, wachungaji pamoja na wajumbe wa mabaraza waweze kuipokea mipango hiyo na kuiingiza katika utendaji wa kazi. Hata waumini waweze kushirikiana na viongozi wao wa kanisa.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, washiriki waliohudhuria mkutano huo wamesema kutokana na taarifa zilizotolewa na wakurugenzi wa idara mbalimbali zinaonyesha wazi kuwa kazi ya utume kwa jimbo inakuwa kwa kasi na watu wamekuwa waaminifu kwa Mungu.
Kazi ya utume kwa jimbo letu tukilinganisha na mwaka jana, kumekuwa na ongezeko la karibia kila sehemu. Kwenye makanisa yameongezeka, idadi ya watu wachungaji imeongezeka, idadi ya effort zimeongezeka, lakini hasa kubwa ni tufikie sasa ile maeneo ambayo bado hajafikiwa. Bado kuna vijiji ambavyo bado injili yetu ya ujumbe wa malaika watatu bado haijafika.
Ukilinganisha takwimu za mwaka jana na mwaka huu, ongezeko ni kubwa. Kwa hiyo tuwaombe washiriki, kwa sababu ni agizo la Mungu tutoe kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Basi ule wito ambao mnao kwa sasa wa kumtolea Mungu zaka na sadaka, muendelee kufanya hivyo, kwa sababu tumeona wengi wanatoa na wanazidi kubarikiwa.
Mkutano huo wa kamati kuu ya jimbo ulioketi kwa lengo la kuweka mipango madhubuti ya kazi kwa mwaka 2024 umehitimishwa kwa mafanikio makubwa, huku kila mmoja akidhamiria kuitekeleza mipango yote iliyowekwa kwa ajili ya maendeleo ya kazi ya Mungu. Nikiripoti kutoka Jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.